Ndio brother, unataka kuongea nini sasa?
Kwa mechi ya leo ambayo imechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kiuhalisia ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kiufundi. Namjua Fred Felix Minziro ni mwana Yanga ambaye amecheza Yanga, lakini amepata daraja la ukocha na tangu amekuwa kocha amekuwa akifanya vizuri. Achilia mbali haya mambo machache madogo kwa yanayotokea kwa viongozi wanaokuwa na hizo timu ambazo amekuwa akifundisha. Lakini ukiangalia toka mwanzo wa mpira, hawa Geita Gold walikuwa wanajilinda, wanashambulia kwa kushtukiza. Sasa Yanga wakaingia kwenye mtego wa Geita Gold. Kwa hiyo walitakiwa wauvumbue ule mtego kwa kucheza kwa kutumia cross. Yanga wangeweza kumaliza huu mchezo kipindi cha kwanza, lakini na wao waliwaiga Geita Gold. Kwa hiyo ni mbinu zilitumika sana leo katika game ya leo.
Na mchezaji gani wa Geita Gold alionyesha kuwasumbua Yanga muda mrefu?
Mimi nadhani Geita Gold katikati leo kidogo wameisumbua Yanga. Ukizingatia leo kama Zawadi Mauya kidogo kama alipwaya. Alafu Yannick Bangala ametoka kwenye majeraha. Kwa hiyo hakuwa na ile match fitness, kwa hiyo ilileta shida kidogo. Lakini mimi nataka niwaambie Watanzania, Yanga hii ya leo ni Yanga inayocheza mpira kwa kila section, yani kwa kila eneo Yanga inacheza mpira ambao huna wasiwasi wowote, hata kama imefungwa unaamini kwamba itarudisha goli na inaweza ikapata ushindi.
Wewe
Jambo jingine labda niwaambie, tunajua matokeo ya ushirika yamewauzi watu wengi sana, wakiwemo waamuzi ambao walikuwa wanachezesha mechi hii. Sasa niwaombe waamuzi, kama wana usimba wauweke pembeni, wasimamie sheria 17. Wasimamie sheria 17 ili kuondoa mambo ya kelele kwa mashabiki. Kitu cha ajabu leo nimekiona, mwamuzi wa akiba anatoka uwanjani amechukua chupa ya maji anarusha kwa mashabiki wa Yanga. Hii ni utovu wa nidhamu. TFF waliangalia hili kwamba huyu ndio anayetakiwa kulinda amani ya washabiki, yeye ndio anaenda kufanya vurugu kwa washabiki. Hili halikubaliki. Kwa hiyo tunaomba TFF waliangalia hili. Elisasi alichokifanya ni utovu wa nidhamu na anatakiwa achukuliwe hatua, na ndio yeye kaenda kumchongea yule kocha wa Yanga ili aondolewe kwenye benchi la ufundi. Hii sio tabia nzuri na hii haikubaliki. Kwa hiyo hili lazima TFF walichukue kwa muktadha mkubwa sana wa kulinda amani ya mpira wetu.
unaitwa nani kiongozi?
Mimi naitwa Peter Fabian.
Unatokea wapi?
Mimi ni mwanachama natokea Kinondoni.